Wiki inazidi kuyoyoma na huu ni wakati mzuri ambao tunaweza tukapata maoni mazuri sana kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusu kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini ni kitu ambacho kimehusisha vyombo vingi vya habari na kimekuwa on trending katika social medias mbalimbali, na hii ni kuhusu Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Sports Club kabla ya kufungiwa kwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 baada ya kugombana na rais wa TFF, Tanzania Football Federation, ambaye ni Rais Wallace Karia. Sasa kiungo mchezeshaji wa kabumbu safi sana Edward Mbaga, leo niko na wachambuzi wangu hapa, wataniambia kuhusu mtazamo wao kuhusu Haji Sunday Manara. Je, wameona nini katika ile press conference ambayo aliifanya jana na kutoa maneno tofauti tofauti, shuhuda zake na vitu vingi ambavyo ameviongea hiyo siku ya jana. Je, wanaona nini? Sasa leo niko na Nsajigwa Senior pamoja naye Haridi Mtumbuka. Hawa ni wachambuzi mahiri sana, wao wataniletea mtazamo wao juu ya kitu ambacho Haji Manara amefanya jana, yaani ile press conference ambayo aliifanya jana na waandishi wa habari. Nikianza naye Nsajigwa Senior, anasemaje kuhusu Haji Manara na ile press conference ambayo aliifanya jana? Mambo vipi bro?
Bwana fresh ni aje?
Safi sana. Sasa unazungumziaje kuhusu ile press conference ambayo Haji Sunday Manara aliifanya jana na waandishi wa habari? Je, tatizo liko pale pale au anaongeza tatizo au amepunguza tatizo kwa kiasi fulani?
Kwanza kabisa tatizo halijapungua, tatizo bado liko pale pale, na nashindwa kumuelewa Manara anataka anatuchukulia sisi wa Tanzania, kwa sababu ikumbuke baada ya ile barua ya TFF ikionyesha kwamba Haji Sunday Manara anaitwa katika kamati ya maadili kwa ajili ya kuhojiwa kutokana na lile tukio ambalo lilionekana katika mchezo wa fainali kati ya Yanga pamoja na Coastal Union, akionyesha kwamba alikuwa anazozana na Mheshimiwa Rais. Pesi yake ya kwanza alivyotua tu airport na timu ikitokea kule Arusha, alisema maneno yafuatayo: ikiwa mtu yoyote ana kipande hata cha clip kifupi tu, aidha kinaonyesha mimi nikimtukana rais, hata tu kidogo tu akilete, akimaanisha kwamba anakataa kosa. Lakini siku kadhaa mbele akaja tena na kuomba msamaha. Baada ya hukumu kutolewa, siku zimepita, jana anakuja tena anasema yeye anayasema, anashindwa kueleweka kwamba huyu ni vipi, kwa sababu ingetokea yeye kweli hajatenda kosa, kulikuwa na haja gani ya kuomba msamaha? Kulikuwa na haja gani ya kuja mbele ya waandishi wa habari na kuomba msamaha? Kwa hiyo anachanganya, na sababu kubwa ambayo inampa kiburi cha kuwafanya yote, kwa sababu anajua kuna watu ambao wako nyuma yake, anajua ana fan base kubwa, anajua kuna kitu akikiongea kuna watu watamkingia kifua, lakini ukweli ni kwamba hamna chochote ambacho anakipunguza, ila anachokifanya yeye ni kuongeza tatizo, kwa sababu hukumu ishatolewa na kamati na imempa muda wa kukata rufaa. Rufaa haikatwi mbele ya waandishi wa habari, rufaa haikatwi public kuja kuongea. Kuna hatua za kufuata, kuna vyombo ambavyo vipo vimewekwa kwa ajili ya kukata rufaa, ila kuja pale mbele na kuikataa hukumu hadharani, huko ni kuonyesha kuidharau ile kamati ambayo ilitoa hiyo adhabu. Kwa hiyo anachokifanya yeye pale hajapunguza adhabu, bali anaongeza adhabu, na anachokitaka kingine ni kutaka kushindana na mamlaka, kitu ambacho hakiwezekani. Mamlaka imeshika kisu kwenye mpini, lakini yeye ameshika kisu kwenye makali, kwa hiyo lazima tu yeye atakatwa.
Asante sana Mr. Senior, Nsajigwa Senior kwa maoni hayo, na kuna namna ambayo Haji Manara anaongeza tatizo kwa mtazamo wa Nsajigwa Senior, lakini pia niko na Haridi Mtumbuka naye atatupa updates kidogo, nini anaona kuhusu kusakata hili ambalo limetokea jana na Haji Manara kufanya ile press conference. Karibu sana Mr. Haridi Mtumbuka.
Nafikiri kulikuwa na kitu kimoja kikubwa ambacho Haji Manara ameacha kukifanya na ndo kilikuwa kitu cha msingi kuliko vitu vingine vyote ambavyo anavifanya. Kitu ambacho alitakiwa kukifanya ni moja kwa moja kwenda direct kukata rufaa, na kama hajakubaliana na maamuzi ambayo yametoka, hiyo ndio ilikuwa hukumu sahihi ya yeye kuweza kukifanya. Lakini unajua kuna namna ambavyo Watanzania kuna dunia yao wanaishi na aina ya vitu ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo huo wanapenda sana kuvisikia, vile vitu ambavyo havina umuhimu sana, vitu ambavyo havina yani Havipewi nafasi kubwa na havina mantiki yoyote kwenye maisha ya kawaida. Ndivyo ambavyo wanapenda kuvisikia, na ndio maana Haji Manara anachukua hiyo room ya kuendelea kudiskasi na kuongea na Watanzania kuhusiana na hicho ambacho kimejaribu kutokea, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kinachofanya mpaka aendelee kwa sababu kama hukumu imeshatoka, kinachotokea hata sasa hivi ni kuendelea kutengeneza pressure kwa vyombo ambavyo vina mamlaka ya kufanya ile tunasema kufanya mamlaka ya kimaamuzi kutokana na namna ambavyo wao wanavyoona inafaa kutokana na kanuni na uendeshaji wao. Na mimi siku zote nimekuwa ni muumini wa kuzungumzia masuala ya kikanuni. Kitu ambacho huwa kinaenda kikanuni kinahitaji kiende vile vile, kwa sababu ndivyo protocol. Kuna Mkenya mmoja aliwahi kusema kwa Tanzania, yani vitu vyote mostly huwa vinaenda sawa, lakini Watanzania kwenye kufuata codes of conduct wamekuwa ni wagumu sana, na ndio vitu ambavyo huwa vinawaangusha kwa asilimia kubwa kwenye kufuata codes of conduct. Na hiki kitu ambacho anakifanya Haji Manara ni kudisobey hizo codes of conduct ambazo kwa kawaida inaitakiwa kufuatwa ili ziendelee kuishi katika misingi ambayo watu wanatakiwa waende. Lakini nikijaribu pia kuangalia, kulikuwa na maamuzi mawili ya msingi sana ambayo yalitakiwa yafanyike baada ya hukumu kutoka. Kitu cha kwanza ni yeye kukata rufaa, na kitu chengine ni kuendelea kubaki kimya. Kama aliamua kukata rufaa, kama aliamua asikate rufaa, atumikie adhabu, basi ilitakiwa abaki kimya, kwa sababu hukumu tayari imeshatoka na si vitu vingine vyovyote ambavyo vinaendelea kufanyika. Hizo zote ni kujaribu tu kutingisha ama kujaribu kuiingilia ile kamati ambayo tunasema ina mamlaka ya kufanya hicho ambacho wamekifanya. Itakuwaje kama watu wengine wote wangeamua kutengeneza pressure kama hizo? Kina Mbwana Makata na wao wakija wakitengeneza pressure, kina Shaffih Dauda na wao wakaja wakatengeneza pressure, kitu gani ambacho kitatokea kama sio mgogoro ambao unatafutwa ambao hauna mantiki yoyote kikawaida? It's either akate rufaa au atumikie adhabu, lakini akae kimya.
Bana, mpaka kufikia hapo nadhani umewaelewa wachambuzi wangu hapa kuhusu sakata hilo la Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Yanga Sports Club kabla ya kufungiwa miaka 2 na kupewa faini ya shilingi milioni 20. Hii ni kutokana na swala ambalo lilifanya katika mchezo wa Coastal Union na Yanga pale Sheikh Amri Abeid Arusha, ni kugombana na Wallace Karia, rais wa TFF, Tanzania Football Federation. Na ulikuwa na mimi Edward Mbaga, kiungo mchezeshaji wa kabumbu safi sana. Hapa nilikuwa na Halid Mtumbuka pamoja naye Senior Nsajigwa katika studio za First 11. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu kwa ajili ya updates mbalimbali za kimichezo. Na hapa hapa ndipo ambapo makao makuu ya michezo yanatokea hapa. Kwa taarifa zaidi usiache kutufuatilia katika kila update ambayo inatokea hapa hapa First 11. Mpaka wakati mwingine, bye bye.